Natia bidii nipate hata mbegu, naona hata nakuja kupanda. Hii kazi ya boda iko na pesa, si ati ni kazi haina boda. Na hata wanawake hata wakiachwa na mabwana zao wasistuke. Kama mimi ni single mother na nimeweza kulinda watoto wangu, wanakula na wanakunywa, na saa hii unasikia hata nimekomboa kashamba, saa hii hata nategemewa na hiyo shamba nipeleke mbegu niende nikapande. Hapana, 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 watu wanitumiangi vibaya. Kwanza watu wana customer wananipenda sana sana sana, wengine hata wanasema hii kazi ni nzuri sana, hata wanaweza admire hata kujua kuendesha. Majina yangu naitwa Beatrice Mweni kutoka Ngurubani Mwea. Hii kazi ya boda nilianza December last year, na hii kazi naona ikiwa nzuri sana juu na huwa naweza kusomesha watoto wangu, wanakula na wanakunywa, na najifungulia mapema, watoto wanaweza kuenda shule na wanarudi, tunarudi jioni pamoja. Kwa hivyo hakuna kazi yangu inaharibika. Na wakati niko kwa job nasikianga wanaume wengine wakiniuliza kwa nini nilipenda hii kazi ya wanaume. Nawaambia hii kazi ni kazi, bora mtu apate pesa. Lakini hawa mama nawaambia kila mtu atie bidii, hakuna kazi ya wanaume na ya wanawake, bora upate pesa, watoto wasome na wakule. Naamkanga 5:30 na tayarisha watoto na wabeba na wapeleka shule. Nikiwapeleka shule wanafaa wafike 6:30. After 6:30 naenda kwa stage, customer wa kwanza namwanzianga, kwa hivyo kitu 6:40 hapo nambeba. Sasa kuanzia hapo naanza kazi yangu hadi jioni, hadi saa 11. Saa 11 ikifika narudi kwa nyumba ili tupatane na watoto juu tuliachana asubuhi. Hii kazi inanisaidianga sana, ndio inafanya watoto wasome na wakule, na naweza kulipa rent ya nyumba. Na sasa wakati mwingine hata mtu ukiwa anaweza hata kuja kuniambia na kitu ya kula, mimi naweza rudi kwa mfuko na nimpe juu bado niko na pesa nimepata. Na hii pesa pande huwezi ukakosa hata 1500 pande. Kwa hivyo ukiwa umetoa mambo yako yote yenye unatumia pesa, unaweza kaa kama uko na advantage ya 700. Mbeleni nilikuwa nafanya kazi ya mjengo huku Mwea Kirinyaga, kazi ya mjengo hapa stadium. Hiyo kazi ikaisha, nikaona hii kazi ya kubahatisha ya kwenda ati kwa shamba kila siku inakosekana. Mi nikaamua niingie kwa boda kama wanaume wale wengine. Hata wamama nawaambia tuingie, hakuna kazi mtu anafaa achague. Customer wale wengi sana wangu ni wanaume, lakini hata siku hizi nabeba wanawake na wanafurahia sana, wananiambia nawabeba hata kuliko wanaume. Sikimbii, siwagongeshi mbampu, natembea tu polepole hadi tunafika mahali tunaenda. Kwa hivyo wananiambia nitie bidii na hiyo kazi ni nzuri, na nilifikiria nje ati kuifanya. Nawaambia sikufikiria, kitu inakuanga kwa akili, usichague kazi, fanya kazi. Wananiambia ni congratulations. Hii boda ili ninunue, nilianza kazi hii boda nikianza kufanya kazi huko stadium, nilianza kusave tu pesa kidogo kidogo, nikaenda nikawekelea huko kwa kukopa motorbike, na nikakopa motorbike nikaanza kubeba nanga, na mimi naona tu ikiwa sawa tu. Training yangu nilifanyia Masere Driving School. Driving school ili juu ukienda kwa barabara unafaa hata ukiingia unatolea watu asante ati ni kuingia unaingia, sio kwenda tu umeingia ati direct kama kwa shamba unaingia. Ni lazima uende shule ili ujue hata ukifika kwa junction unafaa ufanye nini. Usikimbie, uende pole pole, uonyeshe mwenye yako nyuma mwenzako unafaa utoe asante ili ajue unaingia, anasimama unaingia, hiyo inapita. Watoto wangu wanafurahia sana juu hata kutoka nianze kuenda na boda hakuna kitu mtoto anaitishanga inakosekana, na wanafurahianga sana. Hata sometimes nikichelewa na kuamuka, huyo msichana mkubwa huyo wa form 3 huwa ndio hata ananiamsha, ananiambia nirauke tujitayarishe waende shule, niende niingie kazi. Kwa hivyo watoto wangu wanafurahia sana juu hakuna kitu wanakosa. Mimi ni single mother na mtoto wangu first born amemaliza form 4, akaona miaka 2 nje. Huyu ako na 20 years, huyu mwingine ako form 3 ako na 17 years, na niko na katoto ka class 1 grade 1 kako primary. Niko na watoto watatu na naweza kuwasomesha na wanakula na wanakunywa. Kutoka nianze kuenda na boda hiyo last year kutoka December, nimeona nimepata pesa na nimeweza kurenti kashamba, na hata natia bidii nipate hata mbegu, naona hata nakuja kupanda. Hii kazi ya boda iko na pesa, si ati ni kazi haina boda. Na hata wanawake hata wakiachwa na mabwana zao wasistuke. Kama mimi ni single mother na nimeweza kulinda watoto wangu, wanakula na wanakunywa, na saa hii unasikia hata nimekomboa kashamba, saa hii hata nategemewa na hiyo shamba nipeleke mbegu niende nikapande. Hapana, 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 watu wanitumiangi vibaya. Kwanza watu wana customer wananipenda sana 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 wengine hata wanasema hii kazi ni nzuri sana, hata wanaweza admire hata kujua kuendesha motorbike. Nawaambia hata wengi wakuje niwafunze kuendesha motorbike ili tubebange nao tuwe wengi. Na saa hiyo najifungulianga naamkanga 5:30 nikitayarisha watoto waende, hiyo masaa ya 6:40 hapo nikianza kubebana, jioni by saa 11 nakuwa nimefunga kazi ili tupatane na watoto wangu jioni. Juu ya security nisipatane na watu huku kwa barabara wanichape ama waninyang'anye motorbike. Juu wanaume wengi wafanyi kazi, wamekaa idle tu, na wakipata uko na kitu wanakutegemea kwa barabara. Kwa hivyo saa 11 nakuanga nyumbani. Naweza ambia wasichana, hata sio wasichana, hata wamama wote, kila mtu anaitwa mwanamke ajitie nguvu na asichague kazi ati kuna ya wanaume na wanawake. Kazi ni kazi, bora upate pesa. Juu hii kazi mnakuja kutegea wanaume kwa barabara, ndio inafanya wanawake waende wakauao. Na ukiwa na kazi yako hakuna mtu atakuja kugongea mlango ama akuue ni pesa yako. Kwa hivyo mwanamke wote anaitwa mwanamke atie bidii afanye kazi. Sasa kama mtu kama anaweza taka kazi kama hii yangu, atakuja tuongee na yeye, nimpeleke mahali anaweza enda achukue hata yeye nduthi, hata ikiwa ni alone. Na pande si kulipa pesa mob, bora ujikubali. Ukijikubali hii ni pesa kidogo sana kulipa. Motorbike hata unachukua bila pesa. Unaenda hata naweza kukuonyesha mahali utakopa na ukope, uwekelee pesa uchukue gari yako na uanze kubebana kama mimi. Na tusaidiane tuwe wengi, si ati nikuange mimi ndiye mmoja kwa wanaume. Nataka tukue wengi. Kila mtu awe anatafuta pesa yake, usitegemee mwingine. Kwa hivyo waache kusimama ati kwa barabara ama kwa vilambu ati wanangojea wanaume, wakuje tufanye kazi. Wakati wako na mbio ya kubebana, hata nasikianga wakisema ngojeni hata yule mama hata yeye ambembe, hata yeye ako na watoto wanahitaji kukula na kukunywa, hata yeye tumpe, hata yeye skundi, hata yeye tukumbali ambebane, hata kama ni raundi mbili tatu, hata yeye apate unga. Nimesoma hadi darasa la 8, na ili hata nifike darasa la 8 ni mamangu alikosana na baba yangu. Sasa wakati walikosana na baba yangu, mi nikatoka nyumbani nikajipata nimeoleka. Kwa hivyo hata nilioleka nikiwa sijapata kazi hata moja. Na ndio naona nimefanya bidii, hata wakati naenda naajiriwa na huko naweza kusefu kitu, ndio nimefika hapa nimekuwa na boda yangu. Watoto wangu nawaambianga wasome na bidii, hata wasikuwe wanaendesha motorbike kama mimi, wapate sasa magari, si ati motorbike, wakuwe na gari na wakuwe na hata mambo, hata kiwa ni ndege, mtu atie bidii asome na bidii. Wasifikirie ati hata kukaa na boda, si ati ni mbaya, ni nzuri, but nawaambianga watie bidii wasome. Sasa wanibebe na gari, wachange tu, wachange kuenda na boda. Kama kuna mama rafiki yangu anaitwa Mama Brian, naweza penda kufika kama Mama Brian. Nimeona hata ako na ploti yake, amejenga, amekaa kwake, na alikuwa tu anafanya hii kazi ya boda kitambo, isipokuwa ni vile alizoeka, sasa akaacha hii mambo ya boda ni baridi. Lakini mimi najikasa hata mimi nifike kama yeye, hata mimi nikuwe na tunyumba twangu, kiwa ni renti nakuwa naitisha per month, nitoke hata kwa boda, hata mimi nikae maisha mazuri. Kwa hivyo mtu asichague kazi hata kama ni ya boda, hakuna maisha haiwezi ikakuweka. Asubuhi ukiamuka ni lazima unavaa socks, unavaa gumboot, trouser usivae moja, unavaa trouser mbili, unavaa majaketi vizuri. Alafu wakati unatembea kwa barabara, usitembee bila helmet, unavaa helmet juu kunaweza kuja ajali, na ukiwa umevaa helmet hata ukiwa umejikinga hakuna mahali unaweza umia. But kama mimi kutoka nianze kuendesha boda last year, sijaipata accident juu na mimi sikuangi na mbio na bado nakuanga nimejikinga, navaa helmet na najifunga kila kitu. Kwa hivyo safari yangu inakuwa iko sawa. Kama kuna mtu anaweza penda kunipost, kuniboost hata niinuke mbele hapo, anaweza furahia sana. Yoyote anaweza jitolea mali anaweza toka. Hata kama ni kampuni niitiwe niwe na supply vitu, naweza furahia sana. Niondoke hata kwa hao watu wengi niwe na supply kitu, nikimaliza kusupply ili naweza kurudi kwa nyumba mapema mbele hapo. Kama kuna chemist moja inaitwa Late Night, nikienda hapo na peango mandawa na supply kwa hospitali ingine na narudi, wengine hata wanatoa pesa kwa banki, wananituma kwa shamba zao na sijaitupa pesa zao, na wananitrust sana sana sana. Hata mtu ananipea funguo na niende kwake nifungue, nimtolee kitu na nimpelekee mahali yako, na sijaisikia complain yoyote. Kwa hivyo mtu aheshimu kazi yake. Hata ukitumwa na customer, usiwahi enda kuona kitu kwa nyumba yake upate tamaa. Ukipata tamaa utakosa customer.